Mimi bwana, karibu tena Rabaone TV. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa Rabaone TV, basi nitakuomba usubscribe, ucomment, unaweza ukashare video hizi na ukalika ndugu jamaa na marafiki, tuungane hapa Rabaone TV. Na leo tutakuja kuongelea somo jinsi ya kuweka muhuri kwenye sabuni au jinsi ya kuweka nembo kwenye shughuli hii hapa. Cha kwanza kabisa tunahitaji tuwe na sabuni zako, sawa? Mimi nina za kwangu hapa sabuni ambazo tutawekea nini, nembo au muhuri. So hichi ni kitu cha kwanza unahitajika kuwa nacho, kwamba unahitajika kuwa na sabuni, sawa, ambazo utaziwekea muhuri au nembo. Na kitu cha pili, lazima uwe na muhuri, sawa, lazima uwe na muhuri wenyewe. Na mihuri, kwenye swala la mihuri hapo, kwenye mihuri kuna mihuri ipo ya design tofauti tofauti, sawa. Kuna mihuri ambayo imetengenezwa kwenye soli zile za viatu, za vile viatu kacha zile za Kimasai, na zile unapeleka tu kwa hawa wachoraji au wachongaji. Kuna wachongaji wanachonga mihuri ya design ile, na kuna mingine inakuwa kabisa professional. Kwa hiyo unakuja imetengenezwa logo yako nini ile pale, inauzwa au unaweza ukaagiza mtandaoni kutoka China wakaja kukutengenezea kama kawaida. Pia na mihuri kama nilivyokuambia ipo tofauti tofauti, lakini sisi leo tunatumia muhuri huu hapa, sawa? Sisi tunatumia muhuri huu hapa, sawa. Ukiangalia ni kamuhuri fulani kadogodogo hivi. Sisi wenyewe hii tuliagiza China, sawa? Lakini ya tunayo ya hivi, tunayo. Kama unaweza ukauhitaji basi utatuandikia hapo kwenye namba zetu za WhatsApp. Kama utakuwa na uhitaji basi tutakuuzia, sawa? So sisi muhuri wetu ni kama unavyouona, sawa, umeandikwa Rabaone. Ni simple sana, kama muhuri fulani hivi kapo, sijui nikwambieje, kana design fulani hivi ukikacheki jinsi kalivyo, kameandikwa Rabaone. So tulinunua ikiwa iko hivi Rabaone. Kwa hiyo ukihitaji kwa jina lako pia tutakuuzia kwa jina lako. So na kitu cha tatu tunahitajika tuwe na, unaweza ukawa na nyundo au ukawa na jiwe au kitu fulani tu cha kugongea. Sisi tutatumia mti hapa kugongea. So na baada ya hapo basi unaanza kazi yako ya kufanya nini, ya kugonga muhuri. So yeah, acha tuanze kazi ya kugonga muhuri. Unajua shughuli hii hapa ni shughuli ambayo unaweza ukaifanya mtu yeyote yule. Sasa vijana mnatakiwa tuchangamkie sana hii fursa ya sabuni au ya kuzalisha vitu mbalimbali vya viwandani, na sio vijana tu, wakina mama, wakina dada. Ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu wa mtu, kila mtu ajishepu kivyake, kila mtu ujishepu, ujiweke kwenye design yako au kwenye style yako, na kila mtu lazima awe CEO wa maisha yake mwenyewe. So nionyeshe jinsi ya kugonga muhuri. Kama nilivyokuambia kwamba muhuri wetu ni huu hapo, umeandikwa Rabaone. Cha kufanya hapo wewe unatenga sabuni yako, unaangalia utawekea muhuri wako sehemu gani. Mimi nimewekea hapo. Kwa hiyo kinachofuata hapa, kwa wale watu ambao wamejieneza, wao wana ile mashine ambayo imeshika muhuri hapo. Kwa hiyo wao wanafanya tu, wanabonda na wanainua, wanabonda na wanainua, yaani kama vile unapiga na unainua. Sasa sisi hatuna hiyo, sawa? Sisi hatuna hiyo mashine, kwa hiyo lazima tutumie mti huu kugonga, sawa? Unagonga tu kidogo kama unavyoona inabaki imeandika Rabaone. Kwa hiyo hii ni kazi unaweza ukaifanya ukiwa umetulia nyumbani kwako, ukiwa umetulia ghetto kwako, ukiwa umetulia maeneo yako, umetoka zako kazini, umefika nyumbani, unaanza kupiga zako kazi za sabuni. So naendelea kuwasihi vijana kwamba hizi ni fursa ambazo yani kwanza hazihitaji nguvu kubwa, ni kidogo tu, unaanza kidogo, unajikuta hadi siku za zinavyozidi kuendelea kusonga mbele, unajikuta una kiwanda kabisa cha sabuni. So kwa hiyo kama unavyoona hii ndiyo kazi ya kupachika nini, ya kupachika mihuri au ya kugonga muhuri kwenye sabuni. Muda wako wa ziada unaweza ukauchukua ukauhamishia kwenye shughuli zako hapa, ukawa unagonga sabuni zako kama hivi. Pia unaweza ukajiuliza shepu kama hii, nimeshawahi kuiongelea shepu kama hii yenye mawimbi mawimbi au yenye mawingu mawingu, shepu kama hii hapa, sawa? Yaani ukiangalia ina formula kama ya Jamal, sawa?
kama ya Jamali hivi. Sema tofauti moja, ya Jamali yenyewe imetembea kwenda hivi, ya kwetu sisi imeshuka kuja hivi. So yeah, na ukihitaji na hizi pia tutawasiliana kwenye namba zetu za WhatsApp zinazopita kila mara hapo, na utapewa pia mafunzo ya kutengeneza vitu kama hivi hapa. Sabuni zangu ninazo za kutosha na nataka nikuonyeshe jinsi ya kugonga muhuri, na huu ni muda ambao mimi huwa nikipata muda kama huu hapa wa jioni jioni, naandaa mazingira yangu, nakaa nafanya shughuli zangu. Kwa hiyo nikitoka hapa napeleka sokoni, aidha dukani kwa mangi, au napeleka mimi mwenyewe sokoni, au natembea nazo mtaa kwa mtaa, naenda nauza sabuni zangu. Hizi ni fursa, hizi ni fursa za maisha. Kwa hiyo hatutakiwi tulale vijana, tuamke sana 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 sana. Ni vitu virahisi sana na visimple sana. Sawa, ni vitu virahisi na visimple sana. Nimeshaongea, kama utahitaji muhuri, sorry, kama utahitaji muhuri basi utatuandikia chini hapo kwenye namba zetu za WhatsApp zinazopita kila mara, ili tukuuzie muhuri wenye jina lako na wewe pia. Alafu isitoshe, sabuni nyingi sana za wajasiriamali wadogo wadogo, hasa kama watu wa urembo, unakuta mtu ana, tuchukulie mfano labda Lily Beauty, sawa, ana sabuni zake, ana cream, ana sabuni, ana nini, lakini unakuta kwenye sabuni hakuna nembo. Sawa, wengi wanafanya hivyo, kwenye sabuni hakuna nembo kwa sababu ya ukosefu wa hii hapa. So kama wewe una biashara zako au una kitaasisi chako, mjasiriamali mdogo, unaweza ukatuambia tu tukakutengenezea muhuri kama huu hapa, ukawa unakusaidia kwenye kuweka nembo au logo au muhuri kwenye sabuni zako. Unaona? Kwa hiyo muda wa ziada unakuwa unaupotezea kwenye shughuli zako kama hizi. Umeshapumzika nyumbani kwako au umeshapumzika magetoni, kazi yako wewe unabaki tu ni kugonga muhuri na kuweka mihuri kwenye sabuni zako na mambo yanaenda kama kawaida. Sawa bana. Hii ni Rabaone TV kama kawaida. Kama kwa kwanza kufika hapa, basi nikuombe tu kwamba endelea kusubscribe. Unaweza kumwalika ndugu jamaa yako na rafiki yako mwingine, mkaungana hapa tukajifunza zaidi na zaidi. Fursa hii kwenu wajasiriamali wadogo, najikuta upo nyumbani, kazi yako wewe ni kuzalisha tu hapa, unawaagiza watoto unaingia nazo sokoni, au mwenyewe una kijiflame chako pale, unakuwa unatereka pale sabuni zako, wanakuja kununua pale pale. Na bahati nzuri sabuni kama hizi ni sabuni ambazo zinafanya kazi zote, unaweza ukaogea, unaweza ukafulia pia, lakini matumizi yake sana sana ni kuogea, lakini sio mbaya hata kwenye kufua unaweza ukafua, kuoshea vyombo, unaweza ukaoshea vyombo. Sasa kama sabuni zetu hizi ambazo zina perfume kidogo sana, hazina perfume kali, kwa hiyo hata kwenye kuoshea vyombo perfume haiwezi kusumbua kwenye vyombo. Nataka tu nikuonyeshe jinsi tunavyoweka muhuri kwenye sabuni zetu hizi za kuogea, za Rabon ogea kiboko ya bakteria za kijani kabisa. Na tuna aina tofauti tofauti. Zipo za njano, zipo za ukwaju, zipo za mchele, zipo hizi hapa za mimea tofauti tofauti, mchanganyiko wake. Kwa hiyo ni hali kama hiyo hapo. Nataka nipige sabuni ambazo niko nazo hapa zote ili uone kazi inavyofanyika. Yaani ni simple sana. Upo zako geto tu, huko unakula zako burudani, umefungulia zako speaker tu za radio hapo zinatema, na wewe unapambana na shughuli zako tu hapa taratibu. Maana zikitoka hapo unafunga kwenye nailoni zile ndogo, ukitoka kwenye nailoni unafunga kwenye box lako taratibu tu, kama upo vile, kumbe ya ndio shughuli inavyoenda taratibu tu, kama upo kumbe ndivyo shughuli inavyoenda. Hii ndio hali ya kutafuta hela. Vijana tuamke, na ni vyema zaidi na wewe ukiwa na kitaasisi chako ama ukiwa na kikampuni chako, hata kama uko shule, unaweza ukamkabidhi mtu aidha mdogo wako au mtu wa familia yako Kaendesha wewe huku unapambana na mambo yako ya shule, ili ukitoka shule tu basi uendeleze mpambano wako mwenyewe. So ni hali kama hiyo. Mimi nikiwepo zangu ghetto hivi, huko mtaani unioni kabisa. Unioni kabisa, utanikuta nashinda ndani tu huku nazalisha ili baadaye bidhaa yangu ingie sokoni. Yaani ni visimple sana sana sana. Ngoja tumalize kabisa alafu niongee kitu. Sawa? Tumalize hapa niongee kitu na wewe. Okay. Kwa hiyo swala kama hili ni kwamba ni simple sana. Upo zako home, una time na mtu mtaani, wala usumbuliwi wala umbuguzi mtu yeyote. Kwa hiyo unajikuta simple tu, unafanya kazi yako umetulia, unafanya kazi yako bila bugza. Baadaye hapa ukishamaliza hapo unaweka kwenye zile nailoni kama unazo, lakini zile nailoni ndogo unaweka kwenye nailoni ile na unapeleka sokoni tayari. Kwa hiyo mzigo kama huu unakuta unauingiza sokoni bila mashaka yoyote, bila shida yoyote. Na nadhani mmeona kila kitu kilichofanyika hapa ni kwamba ni rahisi, ni salama, na wewe unaweza ukafanya hata ukiwa kuwepo yani nyumbani kwako unaweza ukafanya kitu kama hiki hapa. Vijana, hii ni fursa. Wajasiriamali, hii ni fursa, unaweza kukaa ndani kwako chumba kimoja, una chumba kimoja lakini unazalisha mzigo wako na unaingia sokoni kama kawaida. Sisi hapa tumaliza hapa tunazivisha kwenye nailoni zile za kawaida, alafu tunaweka kwenye box. Sawa, tunaweka kwenye box, tunapaki mzigo hapo, uko tayari kwa kuanza kusambazwa. Ni kijana Nasoro Rabaone TV, kama mara ya kwanza kufika hapa basi nitakuomba subscribe, unaweza comment, pia unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, na tuungane wote hapa Rabaone TV. Pia kupitia WhatsApp yetu unaweza kutuandikia na tukasave namba yako na wewe ukasave ya kwetu, tukaendelea kuwa washikaji pia. Mimi kijana Nasro, tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.